Kila siku, kuwa na nguvu kila siku, kusonga mbele kwa maendeleo makubwa. Nitaandamana naye, nitaandamana naye. Luka hiyo hiyo 24 fungu, ninaanzia sasa la 13, bado la 14, baadaye la 15. Na jana tulianzia hapo wakati nina highlight, najaribu tu kutoa kama muhtasari jana, lakini sasa nataka tuingie. Kuna mambo mawili katika kuandamana na Yesu. Wewe kama mjasiriamali na mwanataaluma ni vizuri ufahamu mambo haya mawili kwamba nitaandamana na Yesu. Kuna watu ndani ya Biblia simulizi zao zinasimulia kwamba wao wakajitoa, wakaamua kwamba katika maisha yangu nitaandamana na nani? Na Yesu. Halafu wengine hata kabla ya wao hawajajitoa na kusema nitaandamana na Yesu, Yesu yeye ndiye alikuja kwao akaandamana nao. Yaani wao hawajataka wala hawajajua, lakini Yesu akaja kwao aandamane nao. Kwa hiyo kuna mambo hayo mawili. Yesu anapokuja kwetu ili aandamane na sisi, anakuja kama Yoshua Mwokozi, anakuja kama mkombozi, anakuja kama mwenye kutafuta, anakuja kama mchungaji wa kondoo, anakuja kutusaka. Anataka sasa tutoke katika jinsi namna gani? Kwa maana jinsi namna gani Mungu aliupenda nini hata akamtoa mwanae wa namna gani, ili kila mtu amwaminie asifanye nini, bali awe na uzima wa namna gani? Hakuna mahali panasema wakajaza fomu wakafanya application kwamba sasa Bwana utupatie Mwokozi, utupatie mwanao wa pekee aje afe kwa ajili yetu. Hakuna mahali walijaza hizo fomu kuomba, ila kwa maana jinsi hiyo hiyo ilivyokuwa, yani hiyo hiyo. Maana ni jinsi gani? Ukitaka kujua hiyo jinsi ilikuwa ya namna gani, unaenda kwa Yohana, Yohana Mbatizaji, unaisikiliza hotuba yake ambaye ndiye alimtangulia Yesu, unaisikiliza hotuba yake ukitaka kujua ile jinsi hii ilikuwa ni namna gani, hii ilikuwa ni nini hii. Yohana anasema, enyi kizazi cha nini? Cha nyoka, wana wa namna gani? Wa majoka. Akasema shoka limeshawekwa chini ya nini? Ya shina, ambalo litaangusha hiyo miti na itateketezwa. Kwa maana jinsi hiyo huo ulimwengu uliokuwa wa majoka, wana wa majoka, kwa maana jinsi hiyo huo ulimwengu wa majoka na wana wa majoka, kwa maana jinsi hiyo shina lililowekewa shoka tayari kuteketezwa, ulimwengu uliokuwa tayari kuangamizwa, kwa maana jinsi hiyo ulimwengu uliokuwa na uovu wa hali ya juu, Mungu anataka auangamize. Kwa maana jinsi hiyo ndio Mungu aliupenda nini sasa? Ulimwengu. Jamani, haleluya. Yaani ulimwengu ulipofikia katika kiwango cha juu cha mwisho cha kuangamizwa, kwamba dhambi imejaza kikombe, kimejaa, hali ni mbaya, watu wamekuwa majoka, wana wa majoka. Kwa maana jinsi hiyo Mungu ndiye aliupenda ulimwengu. Hakupenda ulimwengu kwa sababu ulifanya vizuri, ulipendeza vizuri, watu waliungama vizuri, watu walikuwa wazuri, walikuwa wanaabudu vizuri, wanasali vizuri, walifanya mambo mazuri. Hakupenda ulimwengu kwa jinsi hiyo. Aliupenda ulimwengu katika jinsi ile Yohana Mbatizaji aliyetangulia alivyoukuta. Katika hali hiyo ndipo Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie asifanye nini? Asipotee.
Hapo ni Mungu, hapo ni Yesu anakuja kuandamana na sisi. Anapokuja kuandamana na sisi, haijalishi hali yetu ikoje. Inapokuwa mbaya zaidi ndipo anapohitajika zaidi. Maana mahali fulani Yesu anasema mwenye afya hamtaki nani? Mwenye afya hamtaji nani? Kwa hiyo wale wagonjwa, yani ile hali mbaya zaidi, hali mbaya ya kidhambi, hali mbaya ya kidhambi isiyo na dalili ya uzuri, kwenye hiyo ndiyo Yesu anakuja kuambatana na wewe ili akutoe kwenye hiyo. Sema amina. Kwa maana jinsi namna gani hii, hapo Yesu anakuja kuandamana na sisi. Halafu sasa sisi pia tunapoamua sasa na tunapoinuka sasa, tumeitwa, labda tumetolewa kwenye ile hali mbaya. Sasa umetolewa kwenye hali mbaya, umeponywa, umeokolewa, umetengenezwa, umechongwa, umerekebishwa, umekuwa tofauti na ulivyokuwa. Sasa hapo ndipo tunarudi sasa sisi unasema nitaandamana na nani sasa? Na Yesu huyu aliyeniponya nitaandamana naye. Huyu aliyenibariki nitaandamana naye. Huyu aliyeniokoa nitaandamana naye. Huyu aliyenitendea mambo mazuri nitaandamana naye. Sasa tunarudi kwenye kisa chetu sasa. Tunarudi kwenye kisa chetu. Wanafunzi wawili, wiki ngumu kabisa, lilikuwa ni juma gumu, juma gumu. Baadaye tutakuwa tunafanya kama reverse hivi. Hili simulizi ninalolizungumza ni la siku ya Jumapili, siku Yesu alipofanya nini? Alipofufuka. Jumapili, siku ya kwanza ya juma, Yesu alipofufuka. Hili ndio simulizi. Ninawachukua hawa watu wa Mungu ili wawe kielelezo, tuna mfano, tuwafanye wawe ubao wetu, tuwafanye wawe picha yetu ya kutazama, tuwafanye wawe wametangulia mbele yetu, tuwafanye ni watu ambao walibarikiwa na Yesu, waliokolewa na Yesu, walimpenda Yesu, walitembea na Yesu, waliishi na Yesu kwa ukaribu zaidi. Lakini ghafla kukatokea kitu. Ghafla kukatokea kitu cha ajabu kabisa, kikawashtua mno. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi usiku. Siku ya Alhamisi usiku. Unajua mpaka Yesu anakamatwa, hakuna aliyekuwa naamini hilo. Hakuna aliyekuwa naamini hilo. Na wanatheolojia wanapofanya debates hata za maisha ya Yuda, kuna kakona kingine unafika unasema hivi kweli Yuda kweli, hata kama, hebu sema hata kama. Mkidebate kabisa vizuri unasema hivi hata kama kweli Yuda asingemsaliti Yesu, sasa ni nani angemsaliti? Wengine wanasimika wanasema kwamba Yesu aliandikiwa lazima asalitiwe. Yuda alifanya kosa alipomsaliti Yesu. Sawa. Namna gani jamani? Sawa. Lakini sasa imeandikwa. Alafu tena Yesu mwenyewe akasema unabii lazima ufanye nini? Unabii lazima ufanye nini? Akasema mwana wa Adamu yuaenda zake kama alivyoandikiwa. Kama alivyoandikiwa, hakuna hata neno moja. Kama alivyoandikiwa, lazima asalitiwe. Sasa ndipo unamkuta Yuda ndio sasa amekutilizwa kwenye huo unabii sasa wa lazima. Yaani unaweza ukakutilizwa kwenye kona fulani na wewe masikini ulikuwa tu katika mpango tu mzuri. Unajua Yuda naye labda alikuwa kwenye mpango tu mkakati huu huu wa kwetu wa kijasiriamali. Jamani hapa sinaongea na wajasiriamali. Naongea sina wajasiriamali jamani. Kwenye ujasiriamali si huwa ni mkakati kabisa, yani mpango mkakati wa kupiga nini? Hela. Mpango mkakati wa Yuda ulikuwa ni kupiga hela. Na hata sisi tunapojiita wajasiriamali, kiukweli kama huna mpango wa kupiga hela, wewe hufai hata kuitwa nani? Mjasiriamali ni mtu ambaye anacheki fursa zote. Yaani kila kitu fursa, unacheki fursa zote. Hata ukija kwenye mkutano kama huu, unawaona watu wamekaa fursa, fursa. Hapa naweza nikacheza na nini? Badala ya kutoka tu na maneno ya Shigela hapa naweza nikatoka na kahela kidogo. Naongea na mwenyekiti, mwenyekiti inaonekana vitambulisho kama vitambulisho havijulikana, lakini mimi naweza Kuprintia vitambulisho kama vile imechelewa. Pa pa, hebu fanya pa pa. Pa pa, alafu jamaa anaweka wapi? Hela mfukoni na injili inafanya nini? Sasa kuna wengine ndugu yangu eti sisi ni wajasiriamali, lakini toka umekuja hapa hujawaza chochote cha kupiga hela. Yuda alikuwa mjasiriamali wewe. Jasiriamali kabisa, ni mjasiria pochi wa hali ya juu. Hata siku ile yule mwanamke alipoingia pale akavunja kile kibweta cha marehemu, pa pa, yalipomwagwa hivi yakajaa harufu nzima mle, nado ile safi ikajaa. Aliyelalamika mjasiriamali mmoja tu. Wengine wote akasema ni vya kiroho, mambo ya kiroho hapo kiroho. Yuda akasema ni kiroho lakini na hela zimo. Sasa nyinyi mnasimama tu kwenye kiroho, hamuangalii kwenye hela. Yuda akasema sikiliza, kiroho kilikuwa sawa, lakini kumwaga kitu kama hicho ndugu yangu, umepiga hesabu, umekalkulate. Kuna vitu vya kumwaga na vitu ambavyo sio vya kumwaga. Ile nado safi, nado safi, kale kachupa tu, nado kale kachupa. Kwa fedha ya Kitanzania, kwa fedha ya Kitanzania kalikuwa kanauzwa kama milioni karibia 9 hivi. Milioni 9 na kitu, karibia milioni 10 kwa pesa ya Kitanzania. Ukizikalkulate zile dinari mia ngapi? Dinari 300, unazibadilisha dinari 300 unaziweka kwenye dola, zinakuletea dola kama 6,100, dola kama 6,400 hivi. Halafu dola 6,400 unaziangalia kwa rate ya sasa. Lazima ikupeleke juu kabisa huko. Kama ni mjasiriamali kama Yuda, kwa nini usilalamike? Kwa nini usilalamike kwamba sasa mwe mnaangalia na vitu vinavyotakiwa kumwagwa? Vitu kama hivi huwa vimwagwi, huwa vinatolewa tu kama sadaka, alafu mhazini anapokea, halafu unaombewa na kina Petro, maana na Petro ndio makuhani wangekuombea. Alafu hii chupa Yuda akaeleza hata lengo lake, kwani ilikuwa baya? Akasema tungeuza tukapata nini jamani? Hela, alafu tukagawia gawia maskini namna gani vipi? Lakini kwenye kugawia maskini alikuwa anajua tu kwamba hawagawii zote, kwani maskini nao wanagawiaga zote? Lazima kule kutakuwako na nini? Na salio. Huyo naye ni mjasiriamali, msimkatae. Ni mjasiriamali kabisa. Yuda alikuwa anajasiria na alikuwa tayari kulinda pesa kwa namna yoyote ile. Kwa namna yoyote. Japo wanatheolojia wanasema kama kuna mtu aliupiga hasara nani msafara wa Yesu ulipokuwa tajiri, yani msafara wa Yesu ulikuwa tajiri wiki moja, halafu msafara huo huo ukafilisika tena wiki moja. Yani ndani ya wiki hiyo hiyo msafara ukafilisika ukawa bankrupt kabisa. Msafara ulitajirikia Yeriko kwa kale kajamaa kanaitwa Kanani Kazakayo, kalitoa mahela, kakatoa tangazo, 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 tangazo. Yeyote niliyemdhulumu hapa, mimi nishaamua kuokoka hapa. Yeyote niliyemdhulumu jitokeze hapa na kulipa mara ngapi? Mara 4. Hawakujitokeza na mahela kamerundika pale. Debate inafanywa na wanatheology kwamba ile hela ilienda wapi baadaye. Wengine wanasema kwamba ile hela kwa sababu jamaa alikuwa ameshaitoa ni sadaka, aliiweka kwenye mfuko wa msafara wa nani? Wa Yesu. Na mfuko wa msafara wa Yesu anayeushikilia unamjua ni nani jina lake? YUDA. Anaitwa YUDA. YUDA yani Yuda kwa lugha fupi. Wewe usichezeshe hela mbele ya Yuda, mtakosana bure tu. Wewe chezesha mengine kwamba kuna kipofu anaombewa afumbue macho, hilo wala Yuda hana mpango nalo kwamba fumbueni, lakini mkifumbua mna chochote basi. Mwe mnafumbua mnatoa, sio kufumbua tu hey, nimeona. Umetoa hapo ngapi? Kwa hiyo Yuda alikuwa tu mjasiriamali, ana kasoro zake, lakini kwenye kijasiriamali kiukweli, kwenye ujasiriamali alikuwa serious. Kwa serious. Na unatakiwa ukiwa mjasiriamali uwe namna gani? Serious kwenye ujasiriamali, serious. Unajasiria kweli kweli. Kiamua kujasiria mjasiriamali unakuwa serious kabisa. Sasa hawa watu wamevunjwa moyo, wamevunjwa moyo kabisa. Msafara wa Yesu umeharibika, umesambaa. Yesu mwenyewe ameuawa, ameuawa Yesu Kristo. Halafu hajauawa tu, amezikwa wakiona na macho. Hajazikwa tu, jiwe kubwa limewekwa mlangoni. Peke yake mle aliyezikwa hawezi kulifungua. Yeye ni nani? Atalitoaje pale? Halafu ndio kwisha hivyo, ameshaoza huyo. Mambo yameisha. Mambo yameisha. Hawa watu waliamua kwenda Emau.
Aliamua kwenda Emau baada ya mambo kuharibika hapo Yerusalemu. Wewe utaenda wapi? Utaenda wapi mambo yako fulani yakiharibika? Kuna watu dini wameiendesha vizuri. Nazungumza na wajasiriamali, tunapoteza washiriki wetu, tunapoteza wachungaji wenzangu, tunapoteza washiriki wakati fulani mambo yao wanayaanza vizuri, yanawini, anaanza vizuri, anawini kabisa. Unajua haya maisha lazima tuwahubiri na tuwaambieni ya kwamba sikiliza, maisha sio tambalale wewe. Narudia, uwe umeajiriwa, umejiajiri, unafanya biashara, maisha sio flat, sio tambalale. Yana milima, halafu yana nini? Yana baridi, yana nini? Yana kiangazi, yana nini? Yana nuru na yana nini? Yana uzuri na yana nini? Yana utamu, yana nini? Uchungu. Tusio tunahubiriana tu hapa mambo ya kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Haleluya, amen. Mambo sawa. Mambo ni sawa sawa. Mambo ni sawa sawa. Kwa Yesu wetu mambo ni sawa sawa. Yakienda vibaya, siku yakienda vibaya, na wewe ulimtegemeza mshiriki wako kila siku kumwambia mambo ni namna gani tu, ni sawa sawa tu, kukicha ni sawa sawa. Lazima tuwaambie kwamba kuna wakati hayatakuwa sawa sawa. Kaa chonjo, ni mjasiriamali sawa, mambo fulani yametiririka sawa, mradi fulani umenyoka sawa. Nataka nikwambie sio siku zote. Kuna wakati unakuja mbele yako, piga ka unajenga kama unavyo, ule ujanja wote ukakutegesha, unatega huku na hivi, unatega ziingie, unasikia fyo zinaenda kwingine. Yaani kuna wakati utatega vile vile, utatumia mtaji ule ule na kituo kile kile, halafu upate. Halafu huku tulikwambia kwamba utapata tu kila siku, mambo ni sawa sawa. Hakuna, mimi sitaki dini ya namna hiyo. Nikikutana na wajasiriamali, nikikutana na waajiriwa, niwaambie kabisa kwamba hata kwenye ajira kuna matatizo humo humo, yamo humo humo. Kuna kukosana na bosi, mkapishana kabisa njia, pishana na mlipopishania huelewi. Angalia junction zote, roundabout zote mlipita naye salama. Tulipishania wapi na bosi? Bosi mlishapishana, akikuona natamani apige chafya. Matokeo yake anakusiribia kila kitu, piga na loki mambo yako yote. Semina anaziloki, analoki, analoki, loki, safari zinalokiwa. Na uwezo wa kuloki anao, fungua nazo yeye. Wewe ni wa kufunguliwa, mwenye kufunga ni yeye, anakuroki, unabaki kwenye karaundi. Na huku tulikuambiaga mambo ni sawa sawa, mambo ni sawa sawa, ukiwa na Yesu mambo ni sawa sawa, ukitoa zaka mambo ni sawa sawa, lina lina, mambo ni sawa sawa, ukiwa na lesoni mambo ni sawa sawa. Unaweza ukawa na lesoni tena ile nene kubwa, halafu mambo hayaendi sasa, yamepiga jamu. Unafanya mchezo wewe, nene kabisa, ipo ile lesoni nene ya robo nyingi. Lakini nataka nikwambie, unajaribu vitu havifanye nini? Haviendi. Kwenye lesoni nyembamba yanaenda. Kumbe na kenyewe kamefika tu mahali fulani pazuri. Unaweza ukatamani nikaiuze hii nichukue na mimi kale kembamba, kumbe ni mahali tu fulani hivi. Tatizo sio lesoni, tatizo ni pale ulipofika. Pale ulipo aidha umefika kwenye mteremko ama kwenye nini? Uko bondeni ama juu ya nini? Ya mlima. Ndivyo yalivyo maisha. Hawa watu kama ningekuwepo mimi, ningekuwepo, nisingekuwa na wahubiri kila siku. Si unaona sasa mambo yalivyogaga hapa, yalivyowabadilikia hapa ghafla. Unaona walivyochanganyikiwa hapa. Unaona walivyochanganyikiwa hapa. Yesu alijaribu kuwaandaa, lakini hawakutaka kujiandaa.
Unajua siku wanatoka Yerusalemu ilikuwa Ijumaa. Siku wanatoka kule ng'ambo ya pili ya Yordani, wanavuka ule mto, wanavuka hapa Gilgali hapa. Wakavukia Gilgali, ni kama kilomita 7 kutoka Yordani kuja Yeriko, lakini wakatumia masaa mengi sana kutembea pale. Pale kulikuwa na mijadala mingi sana wanajadili, maana Yesu kutoka ng'ambo ameambia tunakaza uso na kugeuza uso wetu tuelekee Yerusalemu, na huko ndiko mwana wa Adamu atakwenda kutimiza yale aliyoandikiwa, atahesabiwa pamoja na wanyang'anyi, atasulubiwa. Unajua cha kwanza alikuwa ni Petro, akamwambia samahani kidogo, samahani kidogo mkuu, naomba nikuone kidogo. Biblia inasema kwamba Petro akamchukua Yesu akaenda pembeni naye. Akamchukua wapi? Halafu alipofika kule Petro akaanza kumkemea Yesu. Hujawahi kuona hiyo? Yaani bosi anaanza kukemewa na raia wake. Petro akamchukua akamweka pembeni Yesu akamwambia sikiliza na wewe. Haya maneno yako haya ni kuwatisha watu. Hapa watu wameshajipanga kiufalme na nini na mambo yote yameshakaa vizuri. Lakini sasa unaanza maneno, oh, naenda kusulubiwa, sio siku ya tatu tazikwa, nitafanya hivi. Achana na hayo nini? Hayo mambo. Kitu kimeiva huku. Achana kabisa na hayo mambo. Unajua walikuwa wamepelekana pembeni na pembeni vikashindikana. Maana Yesu naye akamgeuzia kumkemea. Huyawasi yaliyo ya Mungu na wasi ya wanadamu. Shetani mkubwa, rudi nyuma yangu. Hata wale waliokuwa wameona kwamba wamepelekana pembeni wanasema oh, kimewaka. Kimefanya nini huko? Waheshimiwa wamepelekana pembeni. Nazungumzia Petro na wenzake kukataa kabisa ujumbe wa nani? Wa Yesu. Kila Yesu akitaka kuwaonya mambo yanayokuja mbele, waliyakubali. Sasa hakuna anayekubali, anasema sikiliza mzee, vitu vingine sisi tulishakuelewa. Yani hapa tulishakuelewa. Tulishakuelewa sana. We uko vizuri. Leta bahari sijui namna gani unaposema sijui mambo yataenda kuwa kama bahari. We unatembeaga juu ya nini? Ya bahari. Sasa kuna shida mzee. Pa mmoja tu akidondoka kule akafa. Si tuliona kwa Lazaro ni kuita tu Lazaro mtu ana sasa we uko vizuri, acha kutisha watu. Hivi bwana. Achana na hayo. Yesu anasema nitahesabiwa pamoja na wanyang'anyi. Kina nani hao? Wanyang'anyi kina nani? Tutakuwa wapi sisi? Yaani kuna vitu vingine Yesu anajaribu kuwaelekeza, jamani, huko tunakoenda kuna tofauti. Anasema achana na hilo, hebu tuendelee. Tuendelee na msafara na mjadala mwingine, achana na hilo. Hiyo mada hatuihitaji kabisa hapa. Lakini kumbe hiyo mada ndiyo ilikuwa yenyewe. Bora wangesema kwamba sasa mzee, unajua kama wangemjali pale pale mwanzo, mwambia sasa mzee, tuelekeze sasa. Umesema kwamba utakamatwa, yani tap. Tap. Alafu wanyang'anyi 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 unahesabiwa pamoja nao. Hebu tuelekeze sisi tutakuwa tumesimama wapi? Usalama tusimame nyuma yako au tukuzingire? Yaani wangeliuliza hayo maswali, Yesu angewapa mwelekeo mapema. Lakini sasa hawataki ujumbe huo. Wanataka tule wa kwamba haleluya, walionifuata wote watapata duniani mara 100 na kisha katika ufalme wa Mungu. Asema hiyo iko sawa, hiyo ongeza tena. Afu na sisi tuliacha mitumbwi, nyavu na nini zitafidiwa au Yaani kuna saa mwanadamu hataki ujumbe unaomkoroga koroga, anataka tu ule ambao una matumaini mazuri. Matokeo yake ndiyo haya hapa sasa. Ndo nataka mchana wa leo tuanze. Kwa nini walielekea Emau? Neno Emau ni neno la Kiebrania, linatokana na neno yem. Yem. Neno yem maana yake halisi chemchemi za maji ya moto. Emau maana yake ni chemchemi yenye maji ya nini? Ya moto. Haya, kama ni wanyama, mnyama mwenye jina la Yem kwa Kiebrania ni nyumbu. Lakini huyu tunamuexclude, tunamtoa tu mapema kwamba haiwezekani kwamba kile kijiji kiliitwa ni cha nyumbu. Inawezekana kile kijiji kulikuwa na zile chemchemi zenye maji ya moto. Tanzania zipo, kuna kona zina chemchemi zenye maji ya nini? Ya moto. Ukienda mkoa wa Katavi kuna sehemu inaitwa Maji Moto. Kuna visima fulani vinachemka, maji ni ya moto. Kuna sehemu zingine pia nasikia kuna sehemu zilizo na chemchemi zenye maji ya nini? Ya moto. Na watu kabisa walikuwa naenda zamani, wale wazee wa zamani wenye bado zile blanketi zilikuwa na chawa walikuwa naenda huko. Nadhani sasa hivi hayana soko kwa sababu na blanketi zenyewe siku hizi hazina chawa. Mtu mmoja aliniuliza kwamba hivi chawa wameenda wapi? Nikamwambia kwa kweli hizo sijafanya research. Chawa zimepungua kwa sababu watu wanaoga sana, wana mafuta na nini, na nguo zimekuwa nyingi. Zamani chawa zilikuwepo kwa utafiti wangu sasa. Chawa zilikuwepo kwa sababu kaptula ilikuwa ni moja na hakuna namna, ni hiyo hiyo tu, unalala nayo unaamka nayo. Wakati mwingine tukawa tunazuia kwamba usilale nayo utapata chawa, lakini bado zinakuja tu hata kama ukiivua, maana hiyo hiyo unayo. Mwisho mpaka wanatengeneza mayai humu pembeni na kufua na kwenyewe sabuni hamna. Nyinyi si mmekulia tu sasa hivi mnaona masabuni mengi hayo tu, masabuni kila kona. Sabuni. Niulize mimi mwaka 78 79 nikuambie kwamba sabuni tulikuwa tunaenda, kuna matope fulani meupe meupe kule Shinyanga yanaitwa ndoba. Ile tope jeupe unalilazimisha liwe sabuni mpaka nguo itakate kwa tope. Yaani tope ambalo ni la kuchafua ndio lilikuwa la kufulia. Niulize kichwani sasa, mlikuwa mnafanyaje hakuna sabuni? Unaenda unakata yale mamlenda bata yale marefu makonda yale, unayakata mamlenda yale ndio unajipaka kichwani paka yanatengeneza mlenda, yani unaanza kuosha, unaosha, unaosha. Mwisho maskini zinatakatiamo tu nywele, lakini sasa utafanyaje? Zinatakatiamo. Kwa nini vyawa? Maana ni wengi sasa. Kwa nini vyawa wasije? Maana chawa ni yule mmoja, wakiwa na wenzake wanakuwa vyawa. Vyawa wanakuja. Maisha si kama tunavyodhani. Wewe ni mjasiriamali, lakini tambua maisha kwanza. Una Yesu sawa, una Mungu sawa, lakini bado kuna mambo yanaweza yakabadilika. Yaani hilo ndo nataka likae kichwani mwako kabisa. Una mke sawa kabisa, safi, mlifunga ndoa sawa, na cheti kipo sawa, tena mlikilamineti sawa, kisije kikamwagikiwa na maji kikaharibika sawa. Mimi nasema sawa tu. Ulimuwahi tulipomuoa akazaa mapema sawa, ama alichelewa chelewa sawa, lakini nataka nikwambie mambo yanaweza kachenji na cheti, yani ukasahau kilipo, yani anaweza akabadilika mambo, ukawa unamwangalia kabisa hivi mwanamke hivi ni yeye au ni mwingine? Ni yeye yule yule, inategemea tu mmefika wapi. Usichanganyikiwe na mabadiliko ya ulimwengu katika safari ya mjasiriamali, katika safari ya mwanataaluma. Yapo mambo yanaweza akachenji, ukajaribu taaluma kabisa vyovyote. Ndio mtu mmoja alikuwa mtaalamu wa hesabu, kakamcheka ka jamaa walisoma nako sekondari, kenyewe kalikuwa na haya masomo ya ati haya, ati haya, ati haya. Kalikuwa nayo hayo. Yeye akawa ameng'ang'ana, amebeba yale ma PCM. Paka kabisa anambia, yani PCM una nini? PCM, people come mental. Sema hey! Na jamaa lazima uwe mpole mpole hivi, maana mahesabu, piga hesabu mtu mpaka na si walipomaliza bana high school akagawanyika. Kwa sababu huyu ni wa PCM akaenda kwenye mchepuo wake, huyu naye wa HKL kwenye HKL yake. Walipoenda kule juu, waliporudi hivi kakawini haka huku, kakawini kwenye HKL. Unajua bana, maisha na yenyewe bana hayaangalia hata kombi, yani hayana kombi, maisha ni kombi resi. Nani alikwambia maisha yana kombi? Yaani hayana kombi. Haka kajamaa sijui ujanja ujanja na nini huko, na kenye kakaajiriwa sawa, lakini kakazipiga bana, kakazifuma kwenye kona, kakawa tajiri. Sasa siku moja Wakakutana na yule rafiki yake mwenye PCM, bonge la mwana mahesabu. Yaani akiangalia ni wale ambao ndugu yangu I say kuna watu duniani wewe hesabu. Niliwahi kumwangalia mtu mmoja mpaka nikamwangalia kichwa chake, nikawa namwangalia. Maana tulimwambia kwamba hebu tusaidie hii hesabu. Jamaa anaiandika. Alafu akimaliza kuiandika anakuwa kama anaiandika tena upya. Yaani anakuwa kama ameiandika upya, alafu anakata cha cha hii inaweka cha hii, akikata anaandika kengine huku pembeni cha cha hii hapa anatengeneza mabano anaandika nyingine cha cha cha. Nikawa namuuliza hutu unatutoa wapi? Maana naona kuna vitu tu anaweka kambili huku anakakata ta ta ta, inakuwa hii. Hii unayosema inakuwa imekuwaje sasa? Umeitoa wapi huku? Maana swali ni hili huku. Huku umeshazalisha na kuna tumbili mbili. Kwenye swali hakukuwepo na tumbili. I say kuja kujaza kabisa paragraph kufika chini. Ndio ta ta ta, alafu nasema jibu ni hili hapa. Sasa ndio niweza sasa umelitoa wapi sasa kwenye haya hili jibu? Ni afadhali yule rafiki yangu Ntemi, ni mwalimu sasa hivi wa shule ya msingi kule maeneo ya Ukerewe. Yeye ni mwalimu wa shule ya msingi. Nimwambia Ntemi, vipi? Mbona hesabu umeiacha mapema? Akasema hesabu achana nayo. Swali sawa ni zuri. Unaweza ukaliandika swali sawa, ukaanza njia ulioelekezwa na mwalimu. Sasa mimi huwa nafika katikati, Ntemi anasema nikifika katikati swali linajiloki. Yaani linajiloki, huku halifunguki na huku halifanye nini? Halifunguki, limejiloki. Mimi nimeona bora hesabu nifanye nini? Niachane nayo. Njia ni ile ile mwalimu alionifundisha na nimeanza nayo vizuri, kufika katikati hapa likajiloki. Sasa unaenda wapi? Huku limejiloki na huku limejiloki. Temi akasema bwana, hata hivyo bibi yangu alikuwa anatengeneza viungu, midomo ilikuwa inalingana, lakini hata haya manani ma simultaneous equation ilikuwa hayajui, mbona midomo ya chungu ilikuwa inalingana? Nikamuuliza kwa hiyo una maana gani? Anasema mahesabu ni vile tu maisha utakavyokadiria mwenyewe. Hesabu sio lazima iwe ya hawa, unaweza ukakadiria mwenyewe. Hesabu kawa na makadirio ya kwako na wewe. Ni mwalimu wa shule ya msingi mpaka sasa anaendelea, lakini anakuambia hesabu na mimi tuliachana mapema kwa sababu mimi siwezi kuwa nahangaika na kitu ambacho mwalimu ameniambia njia ni hii. Naondoka nayo vizuri, nikifika hapa inajiloki. Sikisha jiloki naachana nayo. Bora historia tu kwamba alikuwepo Vasco da Gama, alikuja slave trade, si ilikuwa ni hivi, misafara, caravan. Sema ukishamaliza tu kujirambagura maneno hayo, ni vema tayari. Hata hakuna aliyemwona Vasco da Gama, lakini ilivyomo nakuta ipo tu. Maisha lazima uyafahamu katika sura nyingi ili uwe mshiriki safi. Ufahamu kwamba unaweza ukakaa na Mungu lakini bado kuna mambo fulani yakabadilika. Unaweza ukawa Mkristo mzuri lakini bado still inaweza ikabadilika, hata afya tu ikakugomea, hata afya tu. Hela zipo, zipo, elimu ipo, ipo, nyumba ipo, ipo, mke yupo, watoto wapo, wapo, gari zipo, zipo, godoro lipo, kitanda kipo, kikubwa kipo, sita kwa sita kipo. Ikagoma tu hata afya, ndugu yangu. Yaani nakwambia unaweza ukakimbia kwenda Emau. Sasa sikiliza, baada ya kuwa tumerudi hapa kwenye historia, kwa nini hao watu walikimbilia Emau? Walikuwa watu wawili. Mmoja anatajwa kwenye fungu kama la 18, anatajwa kwamba alikuwa anaitwa Kleopa. Kleopa huyu, wanahistoria wanasema Kleopa jina lake jingine alikuwa anaitwa Alfayo. Huyu Kleopa ndio jina jingine alikuwa anaitwa Alfayo. Na huyu alikuwa ni mzee. Huyu mzee kwenye wale wanafunzi 12 wa Yesu alikuwa na mwanae. Alikuwa anaitwa Yakobo wa Alfayo. Huyu Alfayo ndio huyu mzee aliyeenda Emau.
Kumbe yeye hakuwa mwanafunzi wa Yesu kama hawa mitume 12, maana humo yumo kijana. Yeye alikuwa kwa hawa ambao ni wafuasi wanaomfuata Yesu vizuri, wamemwelewa Yesu vizuri, na kujitoa kwake yeye alimtoa mwanae ili mwanae amtumikie. Mtumikie huyu mfalme, tumika kwa huyu mfalme ili familia yetu pia ibarikiwe. Lakini sasa walikuwa wawili, wa pili alikuwa ni nani? Josephus mwanahistoria anasema kati ya hao wawili lugha zilizotumika pale kuandika inaonekana alikuwa ni Luka mwenyewe. Yule wa pili alikuwa ni Luka mwenyewe. Japo mwanahistoria mwingine anasema yawezekana alikuwa ni Petro, Kefa, ambaye huku imeandikwa kwamba na Kefa alikutana na Bwana. Lakini ushahidi mwingine unakuja unamkataa Kefa. Maana siku hiyo ya Jumapili Kefa ndiye aliyekuwa na pilika za kukimbia asubuhi kwenda kaburini na kurudi, hakupata nafasi, yani hata wazo la kwenda mashambani kule yeye halikuwa nalo. Kula nyingi zinakuja kumwangukia Luka kwamba Luka kwa sababu moja, kwanza ni Myunani. Luka sio Myahudi, ni Myunani. Ni rahisi zaidi kuwasikiliza wazee wa Kiyahudi wanasema nini sasa tu, nini solution ya hili? Mzee, wewe sina kijana wako yumo humo kwenye serikali hiyo. Baada ya hii sasa huyu bwana amesulubiwa pale. Una chochote cha kusema? Ndio maana anatajwa jina Kleopa. Wanahistoria wanasema Luka hakutaja kwa sababu alikuwa ni yeye mwenyewe. Moja, alitumia sura ya uandishi wa Wayahudi wanapotaka kusema jambo kama linamuhusu yeye mwenyewe. Wayahudi walikuwa hawalisemi moja kwa moja ili asionekane anajikweza, aonyeshe unyenyekevu, anajitoa. Maana kwa lugha hiyo hiyo ndiyo aliyoitumia Marko wakati anaeleza habari zake. Hata Marko hakujitaja kwamba ni yeye. Injili ya Marko ina fungu moja inasema, na yule kijana aliyekuwa akimfuata Yesu akiwa amejitanda nguo, wale maaskari walipomkamata akawaachia lile joho akakimbia uchi. Mathayo haandiki, Luka haandiki, Yohana haandiki, anaandika yeye mwenyewe Marko. Ili uje ugundue kwamba ni Marko mpaka urudi kwenye historia huku biblical background, ndipo unakuja kusema kumbe ndio maana jamaa hataji ni nani, anasema ni kijana mdogo. Kumbe alikuwa ni yeye mwenyewe Marko ndiye aliyeshikwa na pukushani pale, kakachomoka. Majoho ni mazuri, wanakwaya na nyinyi mmeacha tu. Majoho ni mapana, yani ni la hewa hewa hivi. Sasa walipolishika joho, kakachomoka tu mle kwenye joho hivi, kakawaacha na joho mkononi, alafu kakakimbia uchi. Na kwa kweli kwa giza ikakasaidia giza. Kwa hiyo huyu alikuwa ni Luka. Sasa kwa nini wanaenda Emau? Tafiti zinaonyesha hivi, toka zamani na hata mpaka sasa, sehemu zilizo na chemichemi zenye maji ya moto, wale wasio na Mungu wa kweli huwa wanapaheshimu na kupaogopa kwamba hiyo sehemu sio ya kawaida. Sehemu hiyo ni miungu ndio wanaofanya yale maji yanafanya nini? Yanachemka. Kwa hiyo utakuta mahali hapo huwa wanafanya mitambiko. Ni sehemu ya kufanyia mitambiko. 2019 tulienda Burundi kwenye TMI. Na huko Burundi tulikuwa tunahubiri, mimi nilikuwa pembeni kabisa kule mbele panaitwa Cibitoke. Ukitoka pale mji mkuu Bujumbura, unashika barabara inayoenda Rwanda.
Kabla hujatokeza kwenda Rwanda kuna mkoa unaitwa Cibitoke. Mkoa huo wa Cibitoke ndio unaoenda mpaka mpakani na Rwanda. Sasa kwa sababu wahubiri tulikuwa tumepewa vituo mbalimbali, mimi nikapewa kituo cha katikati. Ukitoka mjini unakaa katikati, halafu ukitoka hapo unavuka kama vijiji tu vichache unaenda pale mpakani. Na pale mpakani kuna chemichemi za maji ya moto. Wale watu wa Burundi wakawa wanatuchukua kututembeza sasa kama tua tu asubuhi ambayo hatuna kazi, wanatupeleka twendeni na huku mpakani kuna maji ya moto. Tukaenda pale. Kweli kuna visima vya maji ya moto vikubwa, vidogo, ya moto sana, ya moto ya katikati, ya moto kidogo, ya moto sana kabisa, ambayo ukifanya hivi kweli kabisa, yani moto wa ukweli. Sasa tukawa tunaangalia hapa moto wa ukweli yanachemukia wapi? Yani ya moto kweli. Sasa pale kwenye yale ya moto sana ndo tukakuta kuna usafi, mara kuna tu mafiga mafiga, kuna tumawe. Tukauliza na hizi, sema watu huwa wanakuja hapa, wanakuja wengine wanadai kwamba kuna Mungu fulani, kuna Mungu mwenye uwezo ndio huwa anayachemsha yale maji kule. Na inaaminika haya maji ukija na maradhi maradhi tu, magonjwa magonjwa, ukinywa unapona. Kwa kuwa tukatembea humo bana, kiukweli ngoja niseme na mimi niliyaonja hapo, maana ukasema naweza ukapika bana kayanywa kidogo, nasema sasa kama yanatokota hivi hata mdudu hakai humu. Mimi siyanywi tu ili kwa sababu wanayanywa wapone, mimi nayanywa kwa sababu najua kwamba yako salama. Jamani, haleluya. Mwingine anakuja na mguu, anaambia weka mguu wako hapa, unaanza kumwagiwa. Sasa wale kama wanaoamini sasa vile vya hapo, wanaanza sasa kumwombea, wanamwagia ule mguu, anayekuja na wanamwagiwa, anafanywa hivi. Mwingine anajiosha osha, mwingine labda magonjwa ya ngozi ngozi, anaanza kuoka, utatoka safi. Kina dada labda chunusi chunusi, piga hapo maji ya naoga. Wanaamini kuna Mungu hapo, kuna Mungu. Sasa ndipo tunakuja sasa kwenye hii theology yetu ya leo. Hawa watu kwa nini wanaelekea Emau? Hawajamwaga mtu, na huku mambo yamekaga, yamechanganya, yamekorogeka haya mambo. Na ukienda Emau kuna visima vya maji ya moto. Na visima vya maji ya moto toka zamani vilikuwa ni vya miungu. Kumbuka pale Yerusalemu kulikuwa na birika ambalo lilikuwa linachemka, na mtu wa kwanza kuingia anapona. Sasa sembuse kule ambako kuna visima vinachemka tu kila siku. Hapa ni mpaka malaika ayatibue, lakini kule yanachemka tu mwenyewe. Wazo linakuja la kithiolojia ya kwamba hawa watu walifika mwisho wa kufikiri, walifika mwisho kabisa, wakajaribu kutafuta wazo mbadala. Ufalme wa Yesu Kristo tuliusubiri, tulimtegemea we mfalme. Huyo ndiye alikuwa mkuu, huyo ndiye alikuwa mwenye uwezo. Hakuna hata mtu mwingine anaweza katuambia nini kitakachofuata baadaye. Twende maji ya moto. Hakuna mtu anayeweza akatuambia baadaye tutaishije sasa. Twendeni maji ya moto. Tunaweza tukapata jawabu. Japo wengine wanasimama kwenye wazo la Marko kwamba walikuwa wanaenda mashambani, labda walikuwa wanaenda kuokota vyakula, maana hali huku nayo ni mbaya ya vyakula, labda walikuwa wanaenda kuokota vyakula ili walete kwa wenzao wale. Lakini hilo tu lisingefanya sana Yesu Kristo aje aandamane nao. Yesu anakuja kuandamana nasi tunapokuwa wenye dhambi ili atutoe kwenye dhambi. Ndicho kilichomtoa mbinguni. Hawa watu wanatupa somo katika maisha yetu. Wanatupa somo katika maisha yetu. Kwa sababu kuna shida fulani imetokea, sasa wameacha. Maana hata Yesu waliyeenda ili waandamane naye, walikuwa wanaandamana na Yesu kwa sababu alikuwepo. Sasa amekufa. Na hata wanapoanza kujisimulia mle njiani, wanaposimuliana wanazungumza matukio tu, Walimkamata, wamemsingizia, walimfanya hivi, makuhani wamemshtaki. Yani walikuwa wanalaumu. Mafafanuzi hizo kwamba Luka alikuwemo utazipata kwenye kitabu kinaitwa Albert Barnes New Testament Commentary. Hiyo ndio commentary inayosimulia kutofautisha kwamba sio Petro, yule alikuwa ni Luka. Hiyo ndio inajaribu ku comment, kutoa maelezo hayo kwamba kwa ushahidi wa mambo mbalimbali yaliyoonekana pale, yule alikuwa ni Luka, na akatumia lugha ya Kiebrania kuandika ili asijiandike moja kwa moja. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao. Humo njiani wameacha msafara wa Yesu, wameacha kikosi cha Yesu, wamewaacha wanafunzi wenzao, wao wanaenda maji moto. Lakini kitu kizuri njiani walikuwa wanazungumza wao kwa wao. Jamani, haleluya. Tumekuja katika retreat hii mwisho wa mwaka 2024 ili tuzungumze sisi kwa namna gani? Kwa sisi. Mmoja amekwama na jambo fulani, mmoja ameumizwa na jambo fulani, mmoja amewini kwa namna fulani, mmoja ameharibikiwa mambo fulani, mmoja hajakaa vizuri mambo fulani. Tukikaa pamoja namna hii, tumekuja kusemezana sisi kwa namna gani? Kwa sisi. Bwana anachokipenda ni hiki. Ukitaka aje aandamane nawe, jadili magumu usiyoyaweza, jadili magumu usiyoyaweza ukiwa umesimama upande wake. Onyesha unampenda sana, ila kuna mambo hujui yatatatuliwaje. Yaani ukitaka Ukristo wako uwe salama, kukutana na magumu hatutaacha. Kutana na magumu, lakini jadili haya magumu usiyoyaweza ukiwa umesimama na Bwana, ukiwa umesimama na imani yako, ukiwa umesimama na dini yako. Kwamba ni kweli Mungu wangu, nimekutana na jambo gumu. Hili jambo sioni hata nitakapotokezea, sioni hata nitakapofaulu, sioni hata nitakapopitia, lakini siwezi kutoka kwenye Uadventista. Nitakuwa msabato, lakini hili jambo sijui nitatokaje, ila dini siachi. Mungu analipenda hilo. Hilo Mungu analipenda. Jamani, haleluya. Hilo Mungu analipenda. Na analizungumza kwenye kitabu cha Malaki kwamba analipenda sana. Malaki 3 fungu la 16 anasema, ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia. Kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Kutana na magumu, jadili, zungumza utatokaje, lakini usizungumze kuacha imani. Wewe jadili tu kwamba na wengine waliwahi kupatwa hivi, mlitokaje? Na wengine mliwahi kukwama, ndio hapa tumekuja kwamba kuna mwingine aliwahi kukwama kibiashara lakini akakwamuliwa hivi. Kuna mwingine bana mambo yaliyokubadilika akatokezea huku. Kuna mwingine tena aliwahi kuchukua mkopo, mkopo ukamshinda, akafilisiwa, akataka kuchukulia hivi, akatokezea hapa. Na mwingine alifanya hivi, akatokezea hivi. Unajadili magumu usiyoyaweza, unamhusisha Bwana. Bwana alisikia shida ya mzee Alfayo, ambayo ndiyo huyo tumemwona aliyetoa mtoto wake kuwa mtume, na Dr. Luka Myunani aliyejitoa na elimu yake kuwa mfuasi wa Yesu katikati ya Wayahudi wakorofi. Sasa Yesu hayupo, hana uwezo tena, atafanya nini? Atafanya nini? Yesu akaja akaandamana nao. Jamani, haleluya! Yesu akaja akaandamana nao, kana kwamba na yeye yumo kwenye wazo linalowapeleka Emau, wala hawazuii kwamba msiende. Sikiliza, kuna wakati una wazo fulani, unaenda mahali fulani ambako sio sahihi kwenda, kwa sababu tu Unajadili na umeamua kusimama kwenye imani. Anasema Yesu anakuja, anaandamana na wewe kana kwamba na yeye anakubali uende naye huko unakokwenda. Yesu anaweza akaja andamane na wewe hata kama unaenda tu kwenye uganga, enda nikapiga ramli kabisa. Yesu nataka nikwambie alikuwepo siku ile ulipoondoka naenda kupiga ramli, mambo yameshindikana. Yesu alikuwepo na aliandamana na wewe. Sio kwamba amekubali hilo unalolifanya, ila anataka akutoe kwenye hilo unaloenda kulifanya. Semeni amina. Yesu alikuwepo na aliandamana na wewe. Ulikuwa unaenda kuzini, aliandamana na wewe. Na ndio maana wakati fulani ulisikia sauti sio ya kawaida, ulisikia mshtuko usio wa kawaida. Aliandamana na wewe, alitamani akutoe katika hali hiyo, alikuja, aliandamana na wewe. Huo ndio upendo na uvumilivu alio nao Yesu. Watu wameacha kabisa Yerusalemu, wanaenda Emau, na Emau ni mji tu wa maji moto, hauna kitu kingine cha ziada. Na sasa wanatoka Yerusalemu wanaenda Emau, na wewe uko hapa. Sasa Yesu eti anakuja anaandamana nao. Na anapoandamana nao Yesu Kristo, anapoandamana nao Yesu Kristo, macho yao yanafumbwa. Macho yao yanafumbwa. Yesu alipokuja kuandamana nao, yalifumbwa macho yao. Kulikuwa na maana gani? Anasema hata huu nao bado ulikuwa ni upendo na uvumilivu wa Bwana. Macho yao au macho ni kiungo kinachotufanya tuone tunakokwenda, tuone njia sahihi, lakini Yesu alifunika macho yao. Hawakupaswa kumjua kuwa huyu ndio Yesu, ili wasije utii wao ukalazimishwa na uwepo wake. Hivyo Yesu akajibadilisha asijulikane kwao, aongee nao kama mtu mwingine, ili roho zao ziguswe na ujumbe tu wa mtu ambaye sio Yesu, ili mawazo yao yarudishwe kwa Yesu kwa sauti ya mwanadamu. Maana kama angefika tu pu pu, ndio Yesu mwenyewe. Kwani wangefika hata katikati ya njia wangesema mzee, ni hivi, ni kama tu tulikuwa tuna yani hali ya kujisaidia au kunyosha nyosha miguu. Si unajua tena Yerusalemu palikuwa pakaliki, tukaamua kunyosha nyosha miguu. Yesu haji kukulazimisha kutoka kwenye hali ulionayo, ila Yesu anataka aje. Ndio maana kwa sauti ya kibinadamu kama mimi hivi unasimuliwa, unaguswa, ili wewe urudi kwa kusema nimefahamu kitu nilichokuwa nakifanya sio sahihi, nataka sasa nisimame kwenye jambo sahihi. Sio kwa sababu nimetishwa na utukufu, sio kwa sababu nimemuona Yesu, sio kwa sababu nimegafishwa. Urudi kwenye njia iliyo sahihi kwa sababu umegundua ya kwamba njia niliyoiendea si sahihi na wala sio kwa vitisho. Leo tuishie hapa kwenye 17 ili tuje tuendelee tena. Anasema akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Maneno gani haya mnayosemezana mnapotembea? Wakasimama wamekunja uso. Hapo ndio tutaishia. Yesu alipokuja kwao, sikiliza, amejibadilisha kwenye macho yao tu. Yaani wanaangalia wanaona ni jamaa tu jingine jingine, kwamba na yenyewe nilisafiri. Yaani kama tunavyosafiri, huyu naye ni msafiri tu kama sisi. Inawezekana naye kule Yerusalemu naye amemharibikia kama yalivyotuharibikia sisi, na yeye labda ameharibikiwa huyu. Akaungana nao. Halafu Yesu akawauliza, ni maneno gani haya ni mnayosemezana? Fungu la 17. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Biblia inasema wakasimama. Halafu wamekunja nini? Uso. Mwenyekiti wangu, mimi huwa siwezi kutengeneza yale kukunja. Kuna watu bwana wamejaliwa duniani. Mama, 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 mama. Akikucheki hivi alafu akakunja uso, yanatengenezwa matuta hapa na kwambia ya chap chap, unaweza ukapanda viazi. Yaani unaona kabisa. Sasa kuna wengine sijui Sijui huwa ya hapo nafanyaga ili yaje na mimi nitengeneze matuta hata matatu hata manne hivi hapa hivi. Hamna. Kumbe kila mtu jinsi alivyoumbwa. Si unaona kama jamaa yangu huyu hapa. Yeye amenicheki tu lakini hapo yametengeneza kama nne hivi. Yaani yuko vizuri huyu. Sasa ungekuwa askari alafu ndio ukamcheki mtu hivi. Alafu yakatengenezwa sita hapa. Yaani huyo mtu anasema nisamehe baba. Yaani anaomba msamaha haraka sana, lakini kwa uso kama wa mwenyekiti wangu huyu ndugu yangu. Wewe labda mpaka macho yao mekundu ndio anajua kwamba amechukia huyu jamaa. Kwa maana kile ukifanya hivi hayaji yale matuta ili yatengenezeka kabisa, hamna. Sasa Biblia inasema ya majamaa yakasimama. Nadhani akamgeukia yote Yesu. Bibi, kunja kabisa. Wewe bibi. Mpaka Biblia inasema wamekunja uso. Nadhani Yesu kama angekuwa sio Yesu, angesema aya samani wazee. Yes, nimewakwaza eh. Ilikuwa swali la kawaida tu. Yaani hivi mnavyovijadili ni vitu gani? Mbona mnavijadili sana, mnalalamika sana? Ni kitu gani hiki? Kleopa ndiye aliyemwambia hivi, wewe ni mgeni hapa. Ni mtu wa aina gani wewe? Tukio liko wazi, kila kitu kimeonekana hapa Yerusalemu, wewe tu ndio uwezo kujua hayo. Lakini nataka niishie hapa kwenye kukunja uso. Kukunja uso kuna tafsirika hivi. Yesu aliwachokoza. Yesu aliwachokoza kwa kuwauliza swali akiwa na sura nyingine kabisa kwao na sauti nyingine kabisa. Yaani kumbe usimdharau mtu usiyemjua anapokuuliza swali. Hata kama linaonekana ni la kichokozi ama ni la kizushi, jifunze kuwa na roho ya kivumilivu, kuwa na subira ya kumjibu kila mtu, maana hujui. Jamani, haleluya. Hawa watu hawajui huyu aliyesimama ni Yesu, na anawauliza swali kama la kizushi, swali kama la kichokozi, lakini kumbe ndiyo Yesu. Somo la kutusaidia wanaATAPE, jifunze kuwa na roho ya uvumilivu kwa lolote, kwa chochote unachoulizwa mahali popote, kwenye kituo chako cha ujasiriamali, kazini, barabarani, safarini. Jifunze kuwa na subira. Hujui anayekuuliza. Kitu kingine ambacho kinaweza kutusaidia, wakasimama. Hilo neno wakasimama linatafsiriwa hivi kwa mnyumbuliko wake. Neno kusimama ni sawa na lile Elia alisema, aishivyo Mungu ambaye mimi nasimama mbele yake. Neno hilo ukiliweka kwenye mnyumbulisho wa ufafanuzi, neno hilo akasimama ama wakasimama, maana yake wakawa wima. Kama ingekuwa ni kusimama anasema wakawa wima, lakini tafsiri yake kiroho anasema wakajisahihisha saa hiyo hiyo, wakasimama kwenye ukweli, wakadhibitika, wakajihukumu, wakajiweka vizuri. Jamani, haleluya. Yaani ni ghafla mno huyo aliyewauliza ikabidi wajiweke vizuri. Unajua ni kama walikuwa wao tu wanatembea namna hii. Sasa sema ni mambo gani haya? Ndipo Biblia inasema wakasimama. Yaani wakajiweka vizuri. Siku zote jiweke vizuri. Unapoona mada fulani inagusa swali fulani, neno fulani, mahubiri fulani, fundisho fulani linakuja, simama, jiweke vizuri, weka msimamo mzuri. Retreat hii kwa maneno yote na mafundisho yote na semina zote zikuache umesimama. Jamani, haleluya. Zikuache umesimama. Mambo yako ya kiroho yaachwe yamefanya nini? Yamesimama. Mawazo yako ya kibiashara yaachwe yamefanya nini? Yamesimama. Mipango yako kifamilia iachwe imesimama. Njozi zako za kufanya mambo makubwa ya baadaye kwa ajili ya semina hizi, katika retreat hii, yaachwe yamesimama.
Mtu anaweza akawa na njozi, lakini mawazo yanayumba, yanayumba. Nataka anzishe mradi fulani, lakini anayumba kimsimamo, anayumba kimawazo. Nataka afanye jambo fulani, lakini bado anayumba kwa namna fulani. Anataka anzishe kitu fulani, anayumba juu ya huo mradi. Kwa ajili ya retreat hii, mawazo yako yaachwe yamesimama. Jamani, haleluya. Maana hata Kleopa na mwenzake Yesu alipowaambia tu, ni mambo gani haya mnayoyawaza? Ni mambo gani haya mnayoyasimulia? Mnasemezana mambo gani? Biblia inasema wakasimama. Jamani, haleluya. Wakasimama. Yani wakaja kwenye sense. Yani wakaja, akili zao zikaja sasa. Sio kunuunika tena, bali sasa wakakaa sawa. Ninamwomba Mungu katika mikutano hii ikuache umekaa sawa, ikuache unawaza sawa sawa, ikuache mambo yako fulani yaliyokuwa yamelalalala yamesimama, ikuache mipango yako ambayo ulikuwa huoni njia ya kupitia kule mbele, lakini una mawazo mazuri ya kuanzisha mradi fulani, lakini ulikuwa huoni njia, ikuache umeona njia. Ulikuwa unawaza kuanzisha jambo fulani, lakini huoni mtaji, huoni utapataje fedha za kuanzishia huo mradi, ikuache umesimama, umeiona njia ya namna utakayopata fedha ya kuanzishia miradi yako. Mchana wa leo Bwana atubariki na Bwana atutie nguvu katika safari ya mielekeo tunayoielekea wote, hata kama tulikokuwa tunaelekea ni kwenye maji ya moto tu, hakuna matumaini yoyote. Yesu tumemwacha Yerusalemu, kundi la Yesu tumeliacha Yerusalemu, hekalu liko Yerusalemu, makuhani wako Yerusalemu, lakini umeamua kukaza uso wako kuelekea Emau. Huko hakuna kuhani, hakuna hekalu, hayupo Yesu, kundi la Yesu alipo huko, mitume hawapo huko, lakini umekaza uso wako unaelekea Emau. Humu humu njiani, Mungu ageuze mawazo yetu, badala ya kwenda Emau kwenye maji moto, tukaishie tu kusalimia na kurudi. Wale watu hakuna walichokifanya walipofika Emau. Biblia inasema ilikuwa ni jioni, wakamkaribisha kwamba karibu sasa, sisi tunaingia kwenye hii nyumba, karibu tunaingia hapa kwenye hii nyumba. Yesu akataka kupitiliza, wakamshurutisha, karibu, karibu, karibu. Alipoingia, mkate ulipowekwa mbele yao, ndipo sasa akauinua, akamshukuru Mungu, akaumega, macho yao yakafumbuliwa kwamba hivyo hivyo, yani ni hivyo hivyo anavyofanya hivi, ni yeye, ni yeye. Waliposema tu ni yeye, na Yesu akatoweka. Jamani, haleluya. Ungekuwa wewe ungekula mkate huo? Yaani ulikuwa ni wa kuacha mezani pale pale na kutimuka mbio, kutimuka mbio sana kurudi Yerusalemu. Nataka nikwambie, kwenye njia na safari tunayoiendea, kama tulikuwa kwenye njia ambayo iko sahihi, haiko sahihi, katika mikutano hii turudi Yerusalemu. Wangapi nasema Bwana nisaidie, mambo yangu fulani yasimame, yakae sawa, kutoka katika mikutano hii nitoke nimebarikiwa. Punga mkono wako. Je, unaweza kusimama? Tuombe. Baba yetu mwema, mfalme wetu na Mungu wetu, sisi ni wanadamu. Yapo mengi tunayoyapitia katika ulimwengu huu yanayotujia katika maisha yetu. Ziko nyakati njema, lakini ziko nyakati mbaya pia. Zipo nyakati za kufurahia, lakini zipo nyakati za uchungu sana. Zipo nyakati za kufanikiwa na zipo nyakati za kutokufanikiwa. Na wakati mabaya yanapokuja, hayatuachi salama watu wako. Yanasukasuka familia, yanasukasuka mioyo, yanasukasuka misimamo hata ya kiroho. Na yawezekana kati yetu hapa kuna mmoja ambaye alikuwa ameteteleka sana kiroho, amepepesuka kwa ajili ya mradi wake ulioharibika. Alikuwa tayari kwenda hata kwa waganga, alikuwa tayari kufanya chochote Ili mradi wake ukae vizuri. Lakini katika somo la mchana wa leo, Yesu unatuita wote na kutukusanya kwako. Turudi Yerusalemu kama walivyorudi Kleopa pamoja na mwenzake. Nasi ukatutendee hivyo Mungu wetu. Kila mmoja ambaye mawazo yalikuwa anataka kutanga mbali, turudishe kwako sasa. Kutokana na mikutano hii Mungu, tunajiombea roho zetu, tunaombea kazi zetu, tunaombea miradi yetu, tunaombea familia zetu, tunaombea uchumi wetu, tunaombea miradi mbalimbali ambayo wanayo watu wako, tunaziombea ajira za watoto wako. Bwana, simamisha yaliyoanguka, yaliyopinda uwanyoshee watu wako. Sawazisha mambo yao, sawazisha mambo yao Mungu wangu. Geuza nyuso zetu tena, zisiangalie kwenye maji ya moto, tuangalie Yerusalemu, mahali ambako kuna msalaba wako. Tutakase na kutubariki katika mikutano hii. Endelea kuwa pamoja nasi na wakufunzi wetu wote. Tunaomba katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.